Karibu tena. Idadi ya washukiwa waliokamatwa na kufikishwa mahakamani wakihusishwa na mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno eneo la Elburgon Molo imefikia 9. Hii ni baada ya idara ya uchunguzi wa jinai DCI kuwasilisha washukiwa wengine watatu mahakamani mapema hii leo. Hakimu mkuu Kipkurui Kibelion amewapa maafisa wa DCI siku 10 kukamilisha uchunguzi, kesi hiyo ikijumuishwa na ile ya washukiwa 6 waliokamatwa hapo awali. Ken Gashuhi anaarifu.
Peter Okech, Joseph Kihara na Evans Aseka ndio washukiwa waliokamatwa hivi karibuni na kuwasilishwa mbele ya hakimu mkuu Kipkurui Kibelion wakihusishwa na mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno eneo bunge la Molo Januari 18. Watatu hao wanasemekana kunaswa na kamera za CCTV wakiwa pamoja na washukiwa wengine sita waliokamatwa hapo awali katika maeneo tofauti mjini Elburgon kabla ya mauaji ya Richard.
The respondents were arrested yesterday in Molo Town in connection with the murder of one Richard Haga Otieno, alias the Molo President.
Kulingana na upande wa mashtaka, washukiwa hao walinaswa Jumatatu baada ya kurejea nchini kutoka Tanzania walikokimbilia baada ya mauaji kutekelezwa Januari 18. Idara ya DCI iliomba muda zaidi wa kuwazuilia washukiwa ili kukamilisha uchunguzi, ombi lililoruhusiwa na hakimu Kibelion.
So, Your Honor, the IO praying for more time. Your Honor, it is in order for him, Your Honor, to bring more suspects and more evidence before this court, Your Honor.
Kukamatwa kwa tatu hao kunafikisha idadi ya washukiwa waliokamatwa wakihusishwa na mauaji hayo hadi 9, wengine wakitambuliwa kama Geoffrey Ndung'u maarufu kama Mavado, John Ndegwa, Jory Mgonga, Clinton Simantu, Peter Moneki na Steven Masheti. Pia sita hao walifikishwa mahakamani hii leo, idara ya DCI ikiomba faili za washukiwa wote 9 kuunganishwa kuwa kesi moja.
That leave to detain the suspect, that's the respondents herein, at Kaptembwa Police Station or any other police station within the Republic of Kenya, as may be necessary, is granted to the applicant, but for a period of 10 days from today.
Washukiwa wengine watano bado wanasakwa huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena Machi